Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, enyi wafuatiliaji wa daiman, wafuatiliaji wa channel ya Waislamu wote ulimwenguni, channel ya Istiqama, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi na maamkizi ya Waislamu duniani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tuna mgeni ambaye anafanya tashrifa na taadhima na takrima akiwa yuko nasi katika kipindi chetu, si mwingine bali ni kipenzi chetu Sheikh Nuurdin Kishki. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umetnawar ayuha nur.
Allah ibarik fik ya Sheikh biwujudkum.
Barakallahu ta'ala fikum. Labda nitakupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka Sheikh Nuurdin Kishki, hii sio ziara yako ya mwanzo katika nchi ya Oman. Labda ndugu wako mtazamaji angependa kujua sababu ya ziara yako kwanza ya kuja nchi ya Oman.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni sahih kwamba hii si mara ya kwanza, na alhamdulillah hii ni mara ya pili, na mara hii ya pili nimekuja kama nilivyokuja mara ya kwanza baada ya kupata mwaliko kwa baadhi ya Waislamu katika nchi hii tukufu ya Oman kwa ajili ya kuja kukumbushana mawili watatu.
Naam. Mashallah. Mashallah. Naam.
Kama unavyofahamu kwamba dini yetu tukufu ya Uislamu baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatutarajii kuwa na mtume mwingine wala nabii mwingine. Kilichobaki ni sisi kukumbushana, kwa sababu mwana wa Adam ameumbwa akiwa ni mwenye kughafilika.
Ndio.
Kwa hivyo ni tabadul al-khibrat, kubadilishana uzoefu na kukumbushana mawili matatu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunapozungumzia da'wa, na ndio lengo lako Sheikh Nuurdin Kishki katika ziara yako ya Oman, ilaka yako, rafiki wako baina ya duat al-Omaniyin, watu wa da'wa wa Omani na Watanzania, sijui unayapima vipi Sheikh Nuurdin Kishki?
Alhamdulillah, binafsi mashallah nina alaka nzuri na maduati mbalimbali katika nchi mbalimbali, na wakiwemo na maduati kutoka katika nchi hii ya Oman. Na alaka hii ndio sababu ya kuwa mimi leo nakuja mara ya pili.
Mashallah taala, jazakallah khair.
Mashallah.
Sijui malengo ambayo au matunda, samahani, in sahha ta'bir, yanayopatikana katika urafiki au mjumuiko wa duat wanapokuwa wanatembeleana nchi mbalimbali, matunda gani yanapatikana?
Wallahi matunda ni makubwa. Kama unavyofahamu, binadamu kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu yake, kiasi chake cha uelewa na mtazamo wake na fahamu yake. Anapokutana na mtu mwingine wakakaa pamoja wakafanya
Tabadul afkar.
tabadul afkar wal hadith, lazima mtu anapata kujua na kusoma kupitia mwingine.
Naam.
Licha ya kwamba safari kama safari peke yake ni masomo, kwa sababu Imam Shafi anasema safir fa fil asfari khamsu fawaidin, anasema tafriju hammin waktisabu maishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidi.
Kweli kabisa. Naam. Naam, naam, naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo utakuta hayo yanapatikana pindi maduati wa nchi na nchi wanapokutana. Bila shaka kila mmoja anaweza akapata mawili matatu kupitia kwa mwenzake katika khibra mbalimbali na maarifa mbalimbali.
Labda niliulize swali kwa namna nyingine Sheikh, kitu gani ambacho kufanya urudi tena Omani?
Wallahi watu wa Omani kama wanavyofahamika, na tazkia hii au ushuhuda huu si mimi wa kwanza kusema, yamesemwa na wengi ambao subhanallah wana ilmu kuliko mimi na wana umri kuliko mimi.
Naam. Allahu akbar.
Wengine wamefikia hatua kuitwa madokta, na wengine wako hai na wengine washafariki.
Allahu akbar.
Namna ya istiqbal ambayo tunaipata, Wujuh munayara ambayo tunaziona, yani infitah as-sudur, watu vifua vya watu vinafunguka.
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Subhanallah, mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba siku zote katika kumpenda yule ambaye anamuonyesha istiqbali iliyo nzuri.
Ndiyo.
Iko hadithi ambayo licha ya maulama wa hadithi kuitia doa, lakini fima maana ni hadithi ambayo naamini sahih al-maana.
Sahih al-maana. Naam.
Asema jubilat alqulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha.
Allahu akbar.
Mioyo imeumbwa kumpenda yule ambaye anaifanyia ihsan.
Naam.
Na ihsan, Sheikh, sio lazima mtu umpe chakula, sio lazima mtu umpe mali. Alkalima tayyiba sadaqa, istiqbal, basma peke yake, watabassum peke yake.
Albasma. Naam.
Fa hii ni mara ya pili mimi narudi Oman, na nilipoambiwa kwamba na mmoja wa wapenzi wetu bwana tunakualika tena, sikutaraddad kwa sababu najua ni watu gani ambao walionipokea mara ya kwanza, ninawajua. Kama ni Waomani wale ninaowajua, hakuna tatizo, tunakwenda.
Katika nchi ya Oman kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi Sheikh Nuurdin Kishki?
Wallahi Sheikh, yako mengi, lakini kubwa ambalo hata nikikaa peke yangu najiuliza, naweza nikasema majibu napata, lakini wakati mwingine pia nakosa.
Naam. Subhanallah.
Daula, hukuma ya Oman ni kuweka protokali, policy, sheria kwamba katika nchi hii kile kinachoitwa madhhabia, unsuria na tafrika na masala kuzungumza madhehebu hivi na vile ni kitu ambacho ni haramu, na mtu yoyote atakayeongea maneno hayo kwamba yule ni Shafi, huyu ni Ibadhi, huyu si ni Msunni, kwa kusema hayo tayari anaonekanika analeta kitu ambacho kinyume na sheria na desturi na kanuni ya nchi.
Naam. Allahu akbar.
Kwa namna mlivyoambiwa na Omani wenyewe, anaweza akaingia ndani miaka 10, Sheikh.
Kweli kabisa, hilo ni kweli.
Sasa kulikuta hili katika nchi nyingine, mimi nimeshangaa sana, kwa sababu mara nyingi wanasema kila mwamba nini ngoma huvutia kwake.
Naam.
Kuna nchi madhahabu yao wanafahamika na madhahabu fulani, na wanaruhusu watu kuzungumzia kutetea madhahabu yao na kusema madhehebu mengine.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Lakini nchi hii pia nitegemea ingelikuwa hivyo, lakini unaambiwa kwamba wewe ni Ibadhi, kumtaja Shafi tu kosa, japo uko kwako ni nchi yako, pengine una haki ya kusema uko kwako, lakini kwa mujibu wa nchi na sheria, shekhe, unaingia ndani miaka 10.
Naam. Naam.
Hili jambo ndio limenipa jawabu kwamba ndio maana hii nchi ina utulivu wa hali ya juu, na Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kuijalia utulivu huo na ailinde kutoka pembe zake zote.
Amin, amin, amin.
Na hii ndio iliyojalia kwamba watu wake pamoja na kuishi kwa mchanganyiko mbalimbali, hakuna aliyemtazama mwenzake kwa jicho la kumshangaa wala kumbagua.
Allahu akbar, jazakumullah khair.
Ni kwa sababu ya protokali zilizowekwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mfalme wenu, kwa sababu Waarabu wanasema la yastaqimu dhillu waludu a'waju, kivuli hakiwezi kunyoka wakati mti umepinda.
Amin, amin. Allahu akbar. Ndiyo.
Ndio maana kivuli chenu kimenyoka, Sheikh Rashid, kwa sababu mti wenu umenyoka.
Naam. Jazakallah khair. Sijui kitu gani ambacho ni cha kuzingatiwa sana katika nchi ya Oman tunapozungumzia misikiti, Sheikh.
Nchi ya Oman, Sheikh, misikiti mimi sitaki kuzungumzia min nahya ya kuihtimam bil masajid, nadhafati al masajid, ukubwa wa misikiti hii, huenda ukasema mengineyo, maeneo mengine pia yapo.
Naam. Ndio.
Binafsi nishaswali ndani ya Oman hii, nishaswali katika msikiti magharibi, tumeswalishwa na Imamu Mshafii, bismillahi kaificha.
Naam. Naam.
Magharibi Ishai tumeswalishwa na Imamu Ibadhi, bismillahi kaidhihirisha.
Allahu akbar. Naam.
Nimeshangaa kusema kweli, subhanallah.
Naam, mashallah ta'ala.
Kwa hiyo kukuta hayo maeneo mengine shekhe ni mtihani mkubwa sana, na hii ni saat as-sudur, namna gani vifua vilivyokuwa ni vikubwa na watu wanachukulia kwamba haya ni mambo madogo sana, ni mambo ya matawi ukilinganisha na Uislamu wenyewe ambao ni jambo kubwa sana.
Naam. Naam. Sijui nasaha gani ambayo inaweza kutoka katika jambo hili hili katika nchi ambazo labda limekosekana hili jambo.
Wallahi shekhe, tunayo sababu zote za watu kujifunza kupitia kwa wengine, kwa sababu Uislamu haujakataza kuiga, Haujakataza kwa mifano mizuri, Uislamu haujakataza.
Allahu akbar. Naam. Naam. Kwa mifano mizuri. Ndio. Naam.
Anasema Imamu Shafi'i, uhibbu salihina walastu minhum, min tawadhu'ihi, kwamba ninawapenda wema lakini si miongoni mwao.
Naam. Naam, naam, naam.
Ni vema nchi zetu hasa za Kiislamu na duniani kote wakajifunza akhlaq, adab, kuvumiliana, kuheshimiana, kuthaminiana, ambako mimi si wa kwanza kuona katika nchi ya Oman, wengi kabla yangu wameweza kuona.
Naam.
Ni muhimu watu wakajifunza kupitia hayo, na ni vizuri wasinisikilize mimi haya ninayosema, bali watu waje watembee waone, watu waacha wajionee.
Wajione wenyewe kwa nini?
Wasema
Man raa kama sami.
laisa man raa kaman sami, aliyeona si sawa na alisikia, shekhe.
Naam. Naam, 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 naam.
Kwa hivyo mi wasia wangu watu wajifunze, kwa sababu kudhibiti haya shekhe ndiyo sababu ya utulivu katika nchi zetu.
Na amani katika nchi. Labda tuzungumzie kidogo na ziara ulioifanya kumtembelea mufti wetu Samahat Sheikh Ahmed bin Hamad bin Suleiman Al-Khalili hafidhahullah ta'ala. Sijui utaizungumzaje Sheikh Nur?
Waarabu wanasema shekhe, wadarihim ma dumta fi darihim, wafahamishe wajulishe muda wa kuwa uko katika nyumba yao, nchi yao.
Naam.
Tunafahamu kwamba laiti ningelikuwa mwanasiasa ningeenda kwa wanasiasa, labda kwa diwan au kwa wizara, lakini kwa sababu ni dai, bila shaka ukija ukiwa dai, basi rais wa madai na mashekhe wote ni mufti wa nchi.
Ndio. Naam, wizara. Naam. Ndio, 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 ndio.
Tumeenda kufanya ziara kumtembelea.
Naam.
Tulimpigia simu siku ya Ijumaa, lazima mwarifu mtu kwamba Sheikh, tunataka kuja kutembelea mwenyeji wangu Sheikh Alfan Adawi ndo alipiga simu katika kuomba appointment.
Naam. Naam, kupata appointment. Naam.
Akasema tuko na Sheikh Kishki nitakuja kutembelea. Akasema njooni kesho Jumamosi. Ijumaa tunapiga simu, kesho Jumamosi ghada kwangu.
Naam. Haikuchelewa.
Haikuchelewa.
Naam.
Huenda ikawa imamu wa kawaida au shekhe wa kawaida siku hizi kumpata kazi. Sasa mufti wa nchi ni tit for tat, tumejisemea vijana wa sasa.
Ndio, ndio, ndio.
Tumeenda na tumefikia katika msikiti ambao jirani na pale anaposwali yeye, na yeye anatembea kwa miguu kutoka msikitini, na si mbali sana na si karibu sana.
Ndio, ndio, ndio. Naam.
Kwa hivyo tukiwa msikitini tushaswali, mimi cha kwanza nilichokuwa nategemea kwa kuwa wadhifa kama huu kubwa, wewe kuwa ni mufti wa nchi, na kwamba baada ya Mheshimiwa Sultan Allah mhifadhi, na mufti anaweza kuwa mtu wa pili au watatu katika watu wanaopendwa na kusikilizwa katika nchi hii ya Oman.
Mkubwa. Ndio, ndio.
Nitegemea kabla ya kuingia kwake yeye wangeingia watu na masuti, mabodyguard, mausalama wa taifa wanaita.
Naam, mabodyguard. Naam, mabinduki.
Lakini ghafla ananistua mwenzangu, anaambia naona mtu anaswali sunna akiwa peke yake kablia.
Qablia, naam.
Vipi, mbona yuko peke yake? Mbona sioni watu? Nikapiga piga macho yangu, watu wote kila mmoja anaswali kana kwamba kaja peke yake. Wakati wa swala kukimiwa, tumeenda kumwamkia na nikaswali pembezoni wake, tumeshikana hivi tunaswali pamoja.
Naam, naam, naam.
Sheikh Samahati Mufti kama ilivyo mtazamo wake ameachia mikono.
Ndio, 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 ndio.
Na mimi sitaki kusema masuala ya sunni au nini, kwa sababu katika nchi yenu ni kitu ambacho hakitakiwi, lakini ni vema niseme ili mtazamaji ajue mimi nimefunga kwa sababu ni sunni.
Naam. Naam.
Hata kuntazama kumbe kafunga, hayapo haya.
Naam, naam.
Subhanallah, tumemaliza kuswali, tumeongozana nyumbani kwake. Tulipofika nyumbani kwake akatupokea. Baada ya hapo kufanya kidogo mazungumzo na taaruf, akaniambia habari ya siku, uko toka lini hapa? Tukaongea mawili matatu, kisha tukaenda katika meza ya chakula. Tulipokwenda katika meza ya chakula, siku zote
Kabla ya kwenda katika meza ya chakula, ulimhisi vipi Sheikh Ahmed Al-Khalili katika ataati fi al-kalam bainaka wa bainahu? Yani vipi kwa mkipeana maneno baina, unahisi kuna rasmiyati sana?
ni mtu wa kufunguka, ni mtu wa kufunguka, mtu wa kufunguka, na ni mtu yuko simple, ni mtu ambaye subhanallah, unajua kuna watu ikiwa anakujua sana ndo atasema, ataongea, kama kujui kidogo anashika breki.
Naam. Ndio. Naam. Ndio, ndio.
Huenda ananijua sijui, au hanijui kabisa, lakini anazungumza na sisi mashaallah tabarakallah, ili mradi kwamba ufahamu kwamba ana mapenzi makubwa na amefurahi kuwapokea wageni wake katika nyumba yake, mpaka nyinyi wenyewe mnajisikia kwamba kweli hapa sisi tuko nyumbani.
Naam. Allahu akbar. Naam. Tupo nyumbani. Naam.
Tulipokwenda katika meza ya chakula, Sheikh, popote pale duniani, hata kama nyumbani kwake mtu, Mwenye nyumba kuna sehemu ana kiti chake maalum na wageni wana viti vyao maalum, japo ni pale pale, lakini kuna sehemu ambayo anachagua yeye kukaa na kuna sehemu ambazo ya daima.
Naam. Ndio. Ya daima.
Na katika meza ya chakula siku zote, meza refu iliyozungukwa upande wa kulia wa mbele na nyuma viti, na huku mbele na nyuma pia kunakuwa na viti.
Ndio.
Kile kiti ambacho kinafahamika siku zote popote pale, hata maofisini, majumbani, huwa anatakiwa akae chairman, rais wa mkutano, mwenye nyumba, mwenyeji, ndio pahala pa kukaa.
Ndio. Rais wa mkutano au kitu kama hivyo. Naam, naam. Ndio, mwenye nyumba. Naam. Ndio.
Tuseme ndo kama hichi peke yake kinaangaliana watu.
Ndio.
Kuliani kwangu kuna viti na kushotoni kwangu kuna viti, watu wanaangaliana.
Ndio.
Katikati ndo kuna meza ya chakula.
Naam.
Samahati Sheikh akatoka pale ambapo anatakiwa akae yeye. Kwanza sio ametoka, amekimbilia kukaa upande wa kulia.
Subhanallah taala.
Nilipoingia mimi, kwa sababu foleni ni kubwa, watu wanakuja nyuma yangu, ni msururu mrefu.
Ndio.
Mimi nimewahi kuingia na yeye na Sheikh Khalfan Al-Adawi.
Pamoja.
Alipokaa hapa nikamwambia Sheikh, kwa nini umekaa hapa? Basi na mimi nikae upande wake au nikae upande wa pili tuweze kutazamana.
Muonane.
Akaniambia hapana, kaa hapa mbele. Nikamwambia Sheikh, hichi kiti chako maisir.
Allahu akbar. Ndio.
Akaniambia hapana, nidhamu ya nyumba yangu kiti hichi, akija mgeni anakalia mgeni wangu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tumevutana sana Sheikh.
Allahu akbar.
Nikafika kumwambia Sheikh, haram alaik.
Naam.
Sheikh Rashid, usitazame masuala ya ilmu na nini, mimi nani kwake? Si mtoto Sheikh.
Subhanallah taala.
Ya, mtoto wake, mjukuu wake, subhanallah.
Ndio, ndio, ndio.
Akanambia hapana, na kashakimbilia kakaa pale. Unambandua vipi Sheikh? Unamtoaje pale?
Subhanallah taala.
Mtoe pale umlete hapo unapotaka wewe. Akanambia hapana, hapa hapa ndo pala pako.
Subhanallah taala.
Sheikh Khalfan Adawi akanambia Sheikh, kaa hapo. Wala Sheikh, nakaa lakini sina amani.
Subhanallah taala.
Wenzangu ambao nimetoka nao Tanzania wanaanza kunipiga macho. Kuna ile kukodolea macho.
Naam.
Kukodolea macho, huyu vipi leo ukachanganyikiwa? Paka wakamtuma mtu. Kanifuata Khalid, wewe unafikiri unamjua.
Ndio. Naam, naam.
Kanong'oneza Sheikh. Sheikh, unasema usikae hapo. Kaba nyinyi hamjui, sijakurupuka mimi, aliyopita hamyajui hapa.
Subhanallah taala.
Mpaka nimewekwa hapa mimi, nyinyi hamjui.
Ndio, ndio.
Sheikh, hivi ndivyo ilivyokuwa. Yaani nimejifunza mambo mengi sana kwa sababu nimejiuliza mimi ofisini kwangu. Wewe umefika ofisini kwangu Sheikh.
Nafika naam.
Mimi nishai kumpisha nani akae kwenye kiti changu?
Subhanallah taala.
Mimi nimepishwa kiti. Yani tawadhu ya hali ya juu Sheikh.
Naam, na ndivyo alivyo.
Upendo wa hali ya juu Sheikh.
Na ndivyo alivyo Sheikh wetu.
Ambapo mnapoeleza huenda kuna wengine hawafurahii.
Naam.
Lakini alhaqu ahaqu an yuqal Sheikh.
Naam, naam, naam.
Haki ina haki zaidi kusemwa.
Ndio, ndio, ndio.
Na nasema nilichokiona bila kuongeza chumvi wala kupunguza.
Naam, naam. Jazakallah khair.
Sasa ikatokea Sheikh pale tukiwa katika hali kama ile, samahati Sheikh, mimi nikamuomba kama Sheikh, naomba tuchukue makta ndogo kutoka clip kutokana na ile tukio, kwa sababu sitaki wengine wakaanza kurekodi nikaonekana mimi nimekaa hapa, yatakuja maneno kwa mtoto hana adabu kaka kwenye.
Naam. Clip. Ndio, ndio, ndio. Naam.
Lazima ni watu binadamu sasa wanataka istifsar Sheikh, niwafafanulie kilichotokea hapa.
La, ya kweli. Ndio, ndio, ndio.
Nikafanya alhamdulillah, na wengi wameelewa kwamba hii ni tawadhu ya Sheikh, na wako wachache ambao mimi binafsi wamewasiliana na mimi kwamba hata kama hivyo usingekubali.
Naam. Allahu akbar.
Nikawaambia tumefundishwa adabu, mkubwa wako anapokuambia fanya lazima ufanye.
Lazima ufanye
Na ukiingia katika nyumba ya mtu kama unaingia kwa amri yako, basi ukishaingia amri huna tena Sheikh.
kabisa.
Amri ipo kwa muhusika mwenyewe. Lakini kikubwa kwa ambalo manake wanasema kwamba yani kubwa zaidi Sheikh Rashid, tulipomaliza kula chakula, samahati Sheikh ananiambia niombe dua.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sheikh, maisir, sisi tunataka dua Sheikh kutoka kwako, tuombee dua Sheikh.
Katika wakati wewe mwenyewe unaitamani dua yake. Ndio.
Anasema hapana, dua kwako.
Subhanallah ta'ala.
Sasa Sheikh uvutane na Sheikh, hapana, wewe wewe wewe, mwisho itakuwa suul adab.
Ndio. Naam, naam.
Nikaona hii pia Sheikh pengine ana hikma yake. Nikasema subhanallah, mimi Nuruddin, naomba tena dua Sheikh, naomba niombe mbele yako.
Naam.
Akaambia liannaka Nuruddin.
Hadha kathir. Allahu akbar.
Angalia Sheikh, maneno mazuri ya akhi, walau an talqa akhaka biwajhin taliq, idkhalu surur fi qalbi almuslim.
Allahu akbar. Naam.
Sheikh, ni jambo kubwa sana ya akhi.
Sana sana sana.
Nimesoma falsafa moja kupitia katika kitabu cha Istamti bihayatika Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman al-Arifi.
Naam.
Anasema yani mtu ukimtaja kwa jina, mmekutana siku moja, Ukamwambia jina lako nani? Akamwambia naitwa Rashid.
Naam.
Basi ukimhifadhi jina, kesho akamwambia kif hali ya Sheikh Rashid, anasema binadamu anafariji, mashallah, kumbe mpaka jina langu kalihifadhi.
Sana sana sana. Analijua. Naam, naam.
Ndio Allah alivyotuumba.
Kweli.
Kwa hiyo subhanallah, Sheikh, Tanzania tunasema tumetoka pale, samahatu Sheikh katupiga 3-0.
Jazakallah khair. Labda kwa sababu ya wakati, sijui sehemu gani ambazo umetembelea hadi sasa katika nchi ya Oman.
Alhamdulillah, tumeenda Ibri.
Naam.
Ni sehemu ambayo kwa binafsi nimekupenda sana kwa sababu nimeona ile mambo ya taqalid, mambo ya zamani, wazee wale ambao wakizungumza lazima mtegee sikio kweli kweli, kibedui hasa unaweza kuelewa.
Allah, kibedui. Ndio, ndio, ndio.
Na hata tumekula vyakula ambavyo huku mjini hatujawahi kula, tukasema kweli huku kuku wallahi
Mashaallah taala. Mmekula nini Sheikh? Mmetunyima nini?
tende Sheikh imesagwa, imetengenezwa katika muundo wa ugali.
Hiyo wanaita sahu samin, yani tende na samli. Naam.
Katikati imepasuliwa ikawekwa mafuta nafikiri kama ya samli au ya zeituni, alafu pembeni kama kuna mchuzi wake umetokana na tahinia au kitu gani, ya tahina, alafu subhanallah, yani ni chakula ambacho pengine sijawahi kula maisha yangu au nishawahi kula nishasahau, lakini tukaona hichi kinapatikana huku kweli ni sehemu zile za ndani ndani kabisa.
Samli, samli, naam. Ndio, ndio, atahina. Ndio, naam. Sijui labda ulitembelea vile vile mazizi ya ngamia.
Tumeenda katika mazizi ya ngamia na tumeweza kunywa maziwa fresh pale pale yamekamuliwa, mashallah tabarakallah, katika sahara ya Bani Shalashil.
Naam. Allahu akbar. Naam. Mashaallah taala.
Lakini tumeenda katika qal'a moja ya Ibn Jibrin, mashallah, Jibrin tumeingia pale na tumeona mengi, tumejifunza mengi mashallah tabarakallah.
Qal'atu Jibrin. Naam. Zingatio gani ambalo umelipata pale Sheikh kubwa zaidi kuliko yote?
Katika ile qal'a shekhe, pamoja na mengi tuliyoyakuta, tumeona kuna sehemu maalum imewekwa, imeandikwa kwamba hii ni madrasa kufundisha Qur'an.
Allahu akbar.
Tukaona mashallah wazee wetu wa zamani pamoja na yote hayo, lakini hawakusahau kuwafundisha watoto wao elimu ya dini pamoja na ufalme kabisa.
Pamoja na ufalme na ngome la ajabu, lakini ndani humo kuna Qur'ani.
Kuna madrasa khas kwa ajili ya kufundisha Qur'an. Akasema subhanallah.
Unamzungumzaje Muomani kwa ujumla Sheikh? Muomani unamzungumzaje?
Muomani shekhe, ukimuuliza Mwarabu yoyote katika Waarabu, hasa katika Khaliji hii au hata nje ya Khaliji, kabla mimi, ukimuuliza mtu yoyote atakwambia ni mtu mwenye wasifu wa pekee na yani makarimu al-akhlaq ya kipekee tofauti na watu wote.
Naam.
Ni mtu anaipigiwa mfano,
Allahu akbar.
ni mtu anaipigiwa mfano namna ya tawadhu yao, akhlaqi zao, namna wanavyoweza kuishi na watu wote popote pale walipo duniani. Nitakupa kisa kimoja Sheikh.
Kisa labda baada ya mapumziko mafupi Sheikh Nuurdin Kishki, na wewe vile vile kaa hapo hapo. Sheikh Nuurdin Kishki ana kisa kizuri, lakini atakileta hapa baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapo, kaa na channel yako cha Istiqama.
Maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyo
Tumerudi tena ndugu za Uislamu katika sehemu ya tatu kipindi cha leo, tukiwa bado tupo na Nuurdin Kishki, Nuurdin, nuru ya dini, kipenzi cha umma. Asalamu alaykum Sheikh,
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
karibu tena.
Asante.
Mtazamaji bado ana hamu kusikia kisa ambacho ulikuwa umekianza, labda umhadithia hicho.
Ni kisa hakikia ambacho kimetokea mbele ya macho yangu na mshuhuda ni mimi mwenyewe.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Sheikh Khalfan Al-Adawi anapenda kusema kwamba ni tazij mu muthallaj,
Kisa fresh.
fresh kabisa.
Naam.
Tarehe 25 asubuhi alfajiri tulipoingia Oman, Disemba mwaka jana 2018.
Naam. Naam.
Nimekuja taban na familia yangu na mke wangu na watoto wangu wawili, kwa sababu shule zimefungwa, akasema na wao waende wakatembee.
Naam. Ndio.
Visa ya watoto, passport number katika visa imegeuzwa vice versa. Kama unavyojua Waarabu tunaanza kulia kuandika na kizungu inaanza kushoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa namba zimeruka ruka vice versa.
Naam.
Tukachelewa kidogo pale kwenye kutafuta. Lazima msimamizi wa ile mambo ya passport mnamuita jawazat pale, maafisa wa immigration, lazima wawe makini shekhe, hawezi kumpitisha mtu wakati vitu vyake havijakaa sawa.
Naam. Naam. Sana. Kweli.
Basi tumekaa, akaniambia, akaja mkubwa mmoja akaniambia watoto na wife wote waondoke zao, waingie ndani.
Naam.
Wewe tukaa baba yao hapa, shi basi tutaiweza kuimalizia.
Mashallah taala.
Tukachukua kama dakika 15 20, akaniambia tatizo nishaligundua. Sisi huku imekuja namba vice versa. Namba za Tanzania passport inaanza T. Lakini T imekaa mwisho.
Kwa hiyo namba zikaanza huku.
Namba zikaanza huko. Kwa hiyo baadaye nakaja kujua kwamba nimekuwa ni vice versa.
Naam.
Tulipomaliza shekhe, yule afisa wa migration ananiomba msamaha mara 20 20.
La ilaha illallah.
Asumuha, alafu ya akhuya, nakutakieni iqama njema, mtusamehe kwa nini?
Allahu akbar.
Sheikh, mimi nimetembea zaidi ya nchi 12 katika ulimwengu huu.
Allahu akbar.
Maafisa wa migration mara nyingi wanakuwa wakali, na kuna baadhi ya nchi subhanallah, subhanallah, huwezi kuombwa na msamaha na mtu kama yule, bali hata pasipoti yako unaweza kutupiwa, hata ukaupewa kwa mkono wa kushoto au ukatupiwa. Sheikh, napewa pasipoti, jamaa anaomba msamaha Sheikh.
La ilaha illallah. Ndio.
Nikasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuja katika Sahihi Muslim, hadithi inayotajwa na kukubaliwa na madhehebu yote, lau annaka ataita ahla umana ma sabbuka wala dharabuka, lau kama wewe ungeliwaendea watu wa Oman wasingelikutukana wasingelikupiga.
Naam. Allahu akbar.
Na maneno haya kayasema kwa sababu gani Sheikh Rashid? Alipomtuma mjumbe wake mmoja fi hayyin min ahyai al-arab, kamtuma katika area za Waarabu kwenda kufikisha ujumbe wake, walimfurumusha, walimpiga mawe mjumbe wa Mtume, walikataa kupokea maneno ya Mtume na mjumbe wa Mtume.
Wakamtukana.
Akamwambia Mtume, lau annaka ataita ahla Umana, lau wewe ungeliwajia watu wa Oman, ma sabbuka, wasingelikutukana, wa ma darabuka, na wala wasingelikupiga.
Swali Sheikh Nur, hal athar za hadithi hii unaziona kwa watu wa Omani hadi leo?
Wallahi shekhe, kwa asilimia zaidi ya 90 sijakutana na Muomani
Naam.
2011 nilipokuja, na sasa takriban nimekaa zaidi ya wiki 3 sijakutana na Muomani ambaye ana tabia tofauti na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Na hii sina maana kuzaki watu wote,
Taban taban alasabi ala naam.
kama unavyosema vidole vyenyewe havifanani, lakini inawezekana wako watu ambao hawana akhlaqi nzuri, lakini niliokutana nao mimi, maana watu tunachukua aghlabia, sijamuona mtu ambaye yuko ikiwa Sheikh askari wa immigration mutawadhi sahal basit kiasi hicho, fama balu almuwatin aladi.
Ndio kweli. Naam, naam. Tofauti baina ya ziara mbili hizi katika maendeleo ya nchi ya Oman unayazungumzaje Sheikh Nur?
Saraha tofauti ni kubwa, kwa sababu kutoka 2011 mpaka 2018 kuja 19 ni zaidi ya miaka 8.
Naam. Ndio.
Nimeona tofauti kimaendeleo, kiujenzi. Hata mara ya kwanza nilipokuja tulifikia airport ya zamani, na mimi nilikuwa siwezi kutofautisha kwamba kuna nyingine mpya au vipi, ila nilipoingia hii mpya nikahisi hii ni mpya, kuna kila kitu, kuna msikiti kuswali, mashallah tabarakallah.
Naam. Naam.
Hata wakati wa sala ikifika tu mkiwa kwenye foleni ya kugongewa visa, unasikia adhana airport nzima, subhanallah.
Adhan ya kwanza. Naam.
Kwa hiyo nikaona kwamba pana mabadiliko makubwa sana, na hata katika shawari na maeneo tunapotembea, mengine nalahidh na mengine naambiwa bwana, kumbuka hii njia haikuwepo wakati mnakuja, imejengwa sasa hivi. Sema subhanallah.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo kuna tatawur na taqaddum kubwa kabisa.
Jambo ambalo ulitamani kulisema lakini bado hujalisema kuhusu Oman.
Wallahi, jambo ambalo natamani kulisema lakini sikulisema kuhusu Oman, naweza nikasema takriban asilimia 90 ya mambo ambayo nimeyaona nimeyasema, na kama lipo basi inaweza ikawa hili ambalo nimekutajia hapo awali katika halaka yetu sijawahi kulisema popote, lakini nikasema kwamba nitakwenda kulisema nitakapokuwa katika maeneo mengine, lile la sheria, kanuni na taratibu za nchi.
Naam.
Ijapokuwa nchi na viongozi wana mtazamo wa madrasa fulani kama unapopenda kusema wewe, lakini marufuku madhhabia,
Naam. Naam.
unsuria, mambo ya furqa.
Ndio.
Hili shekhe kwangu ni kubwa sana, sijawahi kulisema popote, lakini safari hii ndio nimeilahidh zaidi na kuijua zaidi, na hakuna pahala niliposemea. Labda leo kwenye halaka hii nilikwambia mwanzoni mwa halaka, na hii mara ya pili nairejea, hili kwangu ni kubwa zaidi.
Ni nini wajibu wa Omani katika haya tharwa wanayoimiliki? Nini wajibu wao katika ulimwengu wa dunia leo?
Wallahi, kwanza wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii walionayo.
Naam.
Allah anasema Wama bikum min ni'matin famin Allah.
Famin Allah.
Yani hamuna, yani neema yoyote mliokuwa nayo basi mjue imetokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na huwezi jua kama una neema mpaka kutoka ile neema.
Ndiyo.
Tharwa mlionayo, utulivu mlionayo katika nchi yenu, amani mlionayo katika nchi yenu, mawadda mahaba mlionayo katika nchi yenu, kutokuwa na ubaguzi katika nchi yenu, mna haki na ni wajibu wenu kushikamana na hivyo na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awadumishe katika hili. Anasema mshairi, idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bi shukri al-ilahi fa inna al-ilaha sari'u an-niqam.
Faraha. Naam.
Kwa hivyo ni kuilinda hiyo na kuendelea kuishi kama hivi mnavyoishi na kutoitia doa CD nani CV hii na yani muwe kama jabali.
Naam. Naam.
Jabali haiwezi kutikisika kwa upepo aina yoyote ile, na msiwe kama bendera.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Allahu akbar. Sheikh Nuurdin, vile vile tukizungumzia hudhura ya mihadhara ya lugha ya Kiswahili hapa tunazungumzia nyinyi wageni mnapokuja katika Oman, bila shaka mnatunawiri mnapokuja hapa. Sijui hudhura hasa unaionaje kwa mtazamo wako?
Wallahi Sheikh, mwanzoni mwa 2011 nilipokuwa nimealikwa, nilikuwa najiuliza maswali mengi kichwani.
Naam.
Hal kuna iqbal, hal kuna hudhur misikitini?
Naam.
Lakini alhamdulillah, baada ya kuanza kufika na kuanza dawa, tumefurahi na kuridhika kwamba kweli kwamba tumealikwa na alhamdulillah tumepata iqbal na tumependwa na Waomani.
Labda kwa upande wa akina mama ambao unahisi kwamba hudhura yao inakuwa kubwa zaidi, sijui unawapongeza au unawaambia nini hasa?
Kina mama Sheikh Rashid,
Kwa sababu Sheikh, nimekuuliza swali hili, samahani, unapoona hudhura mbele yako ya wanaume hujua labda kuna mara 4 au mara 5 ya wanawake upande wa pili ambao labda wewe huwaoni.
Biduni mujamala, Sheikh Rashid, binafsi uzoefu wangu nilionao na ambao umenifundisha, wanawake wako mstari wa mbele zaidi kuliko wanaume katika mambo ya dini.
Shukran kina mama na kina dada.
Fanya mihadhara popote pale, afu angalia hudhuri ya kina mama na kina baba.
Naam.
Kina mama siku zote wanaitikia kwa wingi kuliko kina baba.
Allahu akbar.
Afadhali katika misikiti yenu hapa nyinyi wanawake wanakuwa na upande wao, wanaume upande wao, pengine hatuwezi kuwaona, lakini kuna maeneo katika Afrika mimi nakwenda, tunaambiwa tunafanyia katika hall watu wote, wanawake wanakaa mwisho kabisa, wanaume wanakaa mbele, au uwanjani kabisa, uwanja wa mpira.
Ndio, ndio, ndio.
Tukiangalia Sheikh, wallahi wingi wa wanawake ni mkubwa kuliko wingi wa wanaume.
Allahu akbar. Hii ina maana, naam.
Kwa hiyo hii ina maana kwamba wanawake masha Allah wana imani, wana iqbal. Yani kuna lugha tunatumia kule Dar es Salaam tunasema wanawapiga bao wanaume.
Allahu akbar. Ndio maana hata katika mihadhara tunaitoa wamethubutu baadhi ya watu kuniita mimi an-Nasai. Yani sio an-Nasai ka al-Imam an-Nasai, mimi wameita an-Nisai kwa sababu hudhura ya wengi wanakuja katika mihadhara yetu min an-nisa, fajazahu Allahu ta'ala khair.
Hawa Sheikh wanasahau ya kuwa
Naam.
wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke Bibi Khadija, wa kwanza kufa katika Uislamu, awal shahida fil Islam Sumayya, mwanamke.
Naam. Naam. Mwanamke.
Wanawake wana daur kubwa sana katika dini. Suratu Nisa, sura ya 4 imepewa jina la mwanamke, Suratu Nisa, jina la wanawake, Suratu Nisa.
Naam.
Kwa hiyo wanawake, subhanallah, subhanallah, yani mtu ikiwa una iqbal kubwa katika mihadhara yako, wanawake wanakuja kwa wingi. Yani mimi naona hii ni CV kubwa, kwa sababu al-ummu madrasa in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Yule mwanaume anayekwambia bwana mashallah Sheikh fulani bwana wanawake wanampenda sana, wanahudhuria kwa wingi darasa zake, yule mwanamke ndo mwalimu wa yule mwanaume.
Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo anavyochukua vitu anakwenda kumbadilisha. Na sisi wanaume Sheikh, tuambiane ukweli, hatuna ujanja mbele ya wanawake.
Naam. Kabisa. Sheikh, labda tunapozungumzia Omani kama ni nchi, labda nchi hii ya Omani ina athari za mbali au za karibu katika dawa inayotoka katika nchi. Sijui una wazungumzaji duat al-Omani na nasaha gani ambayo labda umeiona inawafaa wao?
Niliwahi kusoma kitabu kimoja cha mwanahistoria wa Kiislamu na Mtanzania Sheikh Muhammad Said, ambaye yuko hai mpaka leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi, akieleza Historia kuingia Uislamu East Africa na Afrika kwa ujumla, utaona anawaandika kwamba walioleta Uislamu ni Waarabu, akasema mwenyewe kutoka Omani na wengine kutoka Yemen.
Naam. Mashallah. Allah muhifadhi. Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo kwamba
Kwa hiyo sisi na yenye game draw.
fadhli yao haiwezi kusahaulika, kwamba ndio chanzo leo nchi zetu utakuwa na mwambao wote ule wa pwani, Kilwa, sijui Zanzibar, Mombasa, Lamu, kote huko uliza chanzo cha kuingia Uislamu. Hata kama kuna baadhi wanasema walikuja kufanya biashara.
Naam.
Haji tunaruhusiwa kwenda kufanya ibada ya hija, na wakati huo pia tukafanya biashara.
Naam, naam.
Hasa kufanya biashara, wa halalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Sheikh, mmoja kufanya biashara, lakini umetuletea la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Naam, naam.
Leo tunajifaharisha sisi, tunautumia ule Uislamu wenyewe wakati mwingine vibaya, hata tunagombana wenyewe kwa wenyewe.
Allahu akbar. Sana. La ilaha illallah.
Subhanallah, subhanallah. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni basma ambayo haiwezi kusahaulika.
Jazakallah khair. Naam, jazakallah khair Sheikh Nur Kishki, umefikisha. Na zote hizi ni taalim za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waumani wanajitahidi tu kufanya amali ya tatbiq ziwepo katika maisha yao kama ni matendo yenye kuonekana. Jazakallah khair Sheikh Nur Kishki, yote uliyosema nafikiri itakuwa ni mazingatio makubwa kabisa kwa kila aliye ni muumani, yawe ni mwongozo na vile vile yamdhibiti katika hayo na ajitahidi ayapambe hayo kwa mengine mazuri zaidi.
Allah barik fik.
Sheikh Nur Kishki, umetupa masulia kubwa sisi waumani ya kwamba haya uliyoyasema ni mzigo mzito, lazima tuihifadhi, tuulee, tuubembeleze, tuende nao hadi tufike katika maridhio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefurahi sana kuwa na sisi katika vipindi viwili mfululizo, kipindi ambacho tumezungumzia vijana hichi kuhusu amani, na nilitamani tuwe na wewe katika vipindi vingi visivyokuwa na hesabu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anakadiria.
Allah barik fik.
Popote pale ulipo, ujue tupo karibu, upo moyoni, tunakusikiliza, tunakufuata, tunakuenzi, tunakupenda vile vile Sheikh. Jazakallah khair, umefikisha.
Jazakallah khair. Allah barik fik.
Na wewe ndugu mtazamaji, hadi hapa tunafika mwisho wa kipindi cha leo ambacho Sheikh Nur Kishki amezungumzia kuhusu Omani na hii nchi ambayo ni amani. Lazima tuwe mas'uli ala qadri masulia, kama alivyosema Sheikh Nur kwamba mzigo huu lazima tuubebe, tuulee, tufanye kazi, tuyafanye kazi ile maneno aliyosema Sheikh Nur. Jazakallah khair.
Allah barik fik Sheikh. Jazakallah khair.
Na wewe ndugu mtazamaji, hadi hapa tunafika mwisho wa kipindi cha leo. Hadi tukutana katika kipindi kingine cha Sheria na Maisha. Kumbuka daima, bila sheria hawana maisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakallah khair Sheikh. Asante.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha, na sheria ya Rahimu istiqama yafikisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha,